Swala la mihadarati limeonekana kuwa kizungumkuti kwa serikali na taifa la Kenya kwa jumla, kuanzia kwa unywaji wa pombe kupindukia, uvutaji sigara, heroin miongoni mwa dawa nyingine za kulevya.
Wengi sana kati ya wasichana kwa mfano wenye umri wa miaka kutoka 15 hadi 32 wanavuta sigara sana, lakini ile mbaya kabisa ni pombe, hii pombe haramu, spirits. Ongezeko la watu kutumia spirits hii imetangazwa siku nyingi.
Tulikutana na Benati huyu jijini Nairobi na kwa kuangalia hungeweza kubaini haswa ni nini kimsikitishacho. Wahenga husema kikulacho kinguoni mwako. Huenda ukadhani ana umri mkubwa, lakini kama anavyotueleza Francisca Adhuguru, yeye na mwenzake Eroli Kwanjiru wana umri wa miaka 32 na 36 mtawalia. Wawili hao wanatufungulia mapazia kutupa taswira ya maisha yao ya awali. Kwa takriban muda wa miaka 15 walikuwa kama watumwa, watumwa wa dawa za kulevya, watumwa ambao kila sekunde, dakika na saa miili yao ilisisimka kwa kiu kilichotulizwa tu na kufanya miadi na mihadarati.
Nilianza drugs nikiwa secondary. Nilikuwa nakunywa pombe na tunakula miraa. Hiyo time tulikuwa na smoke brown. Tulikuwa tunavuta heroin ya brown. Sasa wanavuta kidogo, hata mimi nikakuwa natamani, nataka kusikia hii kitu. Hawa watu husikiaje? Si nikaonja. Kuvuta hiyo time kulingana tu na vile tulikuwa, nikasikia ndio poa.
Nilikuwa natumiaga drugs, miraa, pombe, sigara, bangi. Unaona ukiwa na grupu wa mabesti yako wanashikisha, wanavuta ndomo, wanavuta dawa. Mtu anakuonjesha, hataki kukuambia ni mbaya. Anakuambia si uchome usikie. Umeelewa? Wewe katika ile harakati ukishachoma ni balaa. Ukionja tu haiwezi wacha.
Mamangu akaanza kunotice juu alikuwa ananipa pesa, at least nitaweza kujibaia kitu. Akinipatia pesa na yaani anaona kuna competitions tunafanya na wale wengine na anajibaia vitu. Akakuta sasa hata sibai kitu yote na do naitisha zaidi. Akaanza kuninyima pesa. Sasa unaona akininyima pesa akiwa kwa nyumba, yeye mwenyewe akitoka tu ameingia kwa bafu, kwa kibeti yake speed chap chap nishatoa do. Juu kama ameninyima na feel craving, unaona niko nayo na nataka ni smoke. Unaona nikaanza kuchukua tu vitu tu vitu. Ikafika mahali mpaka sasa hata kibeti juu hawachi, hata akienda bafu ataenda na ufunguo yake akiwa ameficha. Ikawa sasa ninaachwa hapo, pia vitu pia za nyumba pia hizo zikaanza kudisappear, unakuta spoons zake zile popo zinaanza kumissmiss. Kama siku moja ametoka tu vizuri, hiyo hata ilikuwa tu ni hiyo siku. Redio siko tu hapo na kifungulia yangu hakuna mtu alikuwa anasikizanga redio kwa hao. Nishatoa redio nishaekelea mawe na nishafunika. Nitoa redio nikaenda nikatafuta kina 9 mahali kuna jengo nikuja nikaekelea na nikafunika. Sasa hiyo ndio ikakuwa sasa siwezi rudi home. Nimemess.
Chambilecho wahenga mchimba kisima huingia mwenyewe. Utafiti wa mwaka 2012 unaonyesha kuwa mmoja kati ya wanafunzi watatu hutumia dawa moja au zaidi za kulevya. Wanjiru alilazimika kuishi maisha ya wanaorandaranda mitaani.
Ule mtu tulipatana na hiyo town ikawa sasa ni drug dealer. Tukakuwa friend tena na yeye. Sasa ikabidi ni kama ni bwana yangu. Lakini sasa ikakuwa ni afadhali because I'll be getting the drugs na bado nauza na niko nayo na nakula. Yaani nikawa najidanganya tu hivyo. Nienda bahati mbaya nikapata mimba. Kupata mimba nikazaa mtoi. Bado ninauza uza tu na huo mtoto. Nazunguka tu na yeye nauza na yeye. Kuzunguka kuuza naye nilishikwa. Nikaenda jela. Kwenda jela nilienda na hiyo trafficking. Sasa hiyo kuuza sasa. Nikakaa jela 4 years, 1 year nikakaa remand.
Nikiwa remand, bahati mbaya ule mtoto nilikuwa nimeshikwa naye akakufa.
Kifo hicho cha mwanawe kilimlazimu kukubali mashtaka yaliyokuwa yanamwandama mahakamani.
Bwana asha disappear. Yani nilishikwa peke yangu na yeye tu vile nilishikwa akadisappear. Yeye hata alikuwa mao sijui ni wa Nigeria sijui, akadisappear.
Licha ya Wanjiru kutumikia kifungo cha miaka 3 gerezani na kisha kuachiliwa, hali yake ilisalia ile ile, kutumia dawa hizo siku hadi siku.
Kwa tu kidogo tena nika relapse. Siwezi enda bado home. Ndio bado hakuna mtu ana trust na mimi. Hivyo tu bado hata vile nimetoka narudi wapi? Pale pale kwa street. Hakuna mtu sasa anataka hata kuniona juu mimi ni mtu wa mess tu kila saa. Rudi kwa street ilifika mahali mpaka nikaanza kulala sasa kwa hiyo street. Naingia kwa gunia hivi nalala, tunatafuta mali hivi. Sasa ile duka ilishafungwa tunaingia kwa gunia tunalala.
Ama kweli mazoea yana tabu, na aliyezoea kuchovya asali kila mara hamu humsukuma kufanya hivyo.
Inaitagwa usinionje, ukishaonja kuacha ni taabu, uta struggle. Kila mtu na taki yake. Unaweza amka asubuhi unalia, kuna mwingine anaweza amka asubuhi anahara, tumbo inakuuma. Si unaona sasa, unaona badala niumwe ni heri nitumie nivute ndio hii tumbo isiniume. Inakubidi sasa unafikiria plan B. Umekosa doe, umehustle vile unahustle ukakosa, si nikaanue nguo ya mtu ile kwa kamba baridi. Unaweza pata upigwe, unaweza pata hata uwawe. Mabesti yangu wangapi wameuawa wakianua.
Na imagine sasa mimi nikiamka hapo mahali niko, baadaye nifikirie vile hata nitakula, nafikiria vile nitatoa taki kwa sababu ya lazima. Nikajipea hope sana, nikasema sasa ile drop in ndo nitakwamilia.
Unajipata umelala kwa street. Hata unaweza kumbuka kulipa nyumba, una hiyo time. We mahali usiku itakupata ni hapo una doze.
Unaomba, utasnatch, yaani unaweza fanya anything provided upate do. Unaenda hata kwa jam, unaona tu ile jam na unaangalia, ukiona mataa zinaenda kufunguka, sasa hiyo sigari obviously itaanza kwenda. Utasnatch, haiwezi rudi reverse, haiwezi simama juu. Mungu tu amenisaidia sikuweza kurudia ati kwa staff ama bangi. Sasa hizo zote niliwacha miraa, nikaanza sasa alcohol. Alcohol, naenda job, nilisha so obvious hang down utajulikana tu, haribu job.
Maisha ya kina dada hawa yalisalia kuwa kama ya wafungwa, kwani hawakuweza kujinasua kutoka kwa mihadarati kwa urahisi. Katika kumbukumbu za kina dada hawa, hakuna faida yoyote waliopata kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, na badala yake ziliwaletea masaibu tele, kukonda na kukondeana, huku wakidhoofika na kusalia hoi bin taabani, si hayati si mamati.
Nilikuwa najirudia sana. Na imagine nimezaa mtoto amekufia huko. Na imagine vituko zenye tunafanya, na imagine nalala kwa street. Unaona mtu unajificha juu hata atashangaa, atashindwa God ni ule.
Nimejipata nikiwa HIV positive. Sijui vile nilikuwa nalala na watu. Nilipogonjeka siku moja nikapelekwa hospitali, nikapimiwa na daktari, nikaambiwa niko HIV positive. Na hapo na hapo nikaamua kuacha drugs.
Wawili hao sasa wamesalia kuhamasisha jamii kuhusu athari za dawa za kulevya. Diana Kendi, QTV, Nairobi.